Ni biashara yako.
Your employment is your business.
Geuza hiyo biashara.
Turn it to be a business.
Usifanye ajira kuwa ni maisha mahali pa kuponea maisha,
Do not make that job be where you are healed from your life.
kuwa ni mahali kwa sababu ya chakula, kuwa ni mahali kwa sababu ya kujenga.
To be a place of your food. To be a place of you building.
Ndio maana wafanyakazi wengi akili yao kubwa, ukiona na maendeleo makubwa, ni ajenge nyumba na anunue gari, anasema nimefanikiwa.
That's why most employees, they are great mind. If you see them, they are prospered. Is to build a house and buy a car and say, I am prosperous.
Mimi nasema hujafanikiwa.
I'm saying you are not prosperous.
Kwenye level hiyo bado hujafanya kitu.
In that level, still you did not do anything.
Aliyefanikiwa katika kazi ni mtu aliyefanikiwa kuibadilisha kazi yake kuwa biashara, kuzaa biashara, kuzaa mradi wake, kuzaa kiwanda chake, kuwaza uchumi wake.
The one who have prospered at work is the person who have prospered to change his job to become a business, to produce a business, to produce his own factory, to produce his own economy.
Mpigie makofi Yakobo hapa.
Clap for Jacob here.
Yakobo alikuwa kibarua wa kuchunga ng'ombe na punda na wanyama ambao ni kondoo.
Jacob was a day laborer who was just taking care of about 14 years.
Miaka zaidi ya 14. Alifanya makosa.
And he was wrong.
Alifanya kwa ajili ya kuoa.
He did it all for him to get married.
Miaka kama 7 ya mbele ndio alifanya kwa ajili ya utajiri wake.
About 7 years. The last 7 years, he did it for his riches.
Alienda kinyume kidogo hapo.
And he went opposite.
Lakini kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu yake, haikumwacha aishi akiwa maskini.
But because of that blessing that was upon him, he don't leave him to still be poor.
Baraka ikiwa juu yako haitakuacha uwe mwajiriwa siku zote.
When blessings are upon you, he won't leave you to be just an employee.
Baraka ikiwa juu yako haitakuacha uwe house girl, haitakuacha uwe manager tu sehemu fulani, haitakuacha uwe mtu fulani, mkurugenzi fulani.
When blessings are upon you, it won't leave you to be the house girl. It won't leave you to be just a manager somewhere. It won't be to leave you to be just a, it will make you to have your own prosperity.
Itakufanya uwe na maono yako, uzae kitu chako.
Produce your own thing.
Mimi nasema hata kama unafanya kazi wewe ni mkubwa kiasi gani,
I am saying, even if you are working and you are that prosperous and great, until you die, they are saying that this one, he was hired.
mpaka unakufa wanasema huyu aliajiriwa. Hujafaulu, umefeli.
You are not prosperous. You have failed.
Na ukitoka hapa nataka kichwa chako kikawake moto, na mwezi ujao kuwe kuna kitu kimetokea.
And when you're out of here, just go and let your head burn. And next month, make sure something has to happen.
Sikiliza mtu wa Mungu, akili ya mtu haiwezi kuacha kuzalisha kitu ikiwa imepitishwa kwenye moto.
Listen, people of God. A mind of someone cannot stop producing something if it's going through fire.
Kwa mfano sasa hizi unapokea labda milioni 1.
For instance, now, maybe you are receiving 1 million.
Njoo brother, njoo. Njoo. Njoo njoo tu. Panda, simama hapo. Huyu anaweza kawa anapokea milioni ngapi?
This one might be receiving 1 million.
Na wakati mwingine hiyo milioni 1 ataitumia hata kabla hajamaliza kazi.
Sometimes that 1 million, he will use it
Yaani mwezi haujaisha alishaanza kuitumia ambayo hajaichukua bado.
before the month. He started to use it before even he take it.
Na wengi inakuwa hivyo.
And most of people is like that.
Yaani unapokea tayari ulishatumia.
You are receiving, already you have already used it.
Unafanya kazi kwa ajili ya maisha ya jana.
You are working for yesterday's life.
Bado hauishi leo, hujafika hata leo.
You are not living today. You are not even today.
Kuna watu kiuchumi hata leo hujafika.
There are people economically. Even today you are not alive.
Leo ninakutoa jana, ninakutoa juzi, na kuingiza leo na kupeleka mbele.
Today I take you from yesterday, the other day, and I take you to enter today, and I take you forward.
Kufanya kazi kwa ajili ya kulipa deni ni kufanya kazi kwa ajili ya jana.
Working to pay for the debt is to work for yesterday.
Muulize jirani yako, uko leo, uko jana, uko kesho?
Ask your neighbor, are you today or yesterday or the other day?
Leo kuna msaada wa kukutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo.
Today there is help to take you out of there in the name of Jesus.
Sasa nitaka kusema hivi.
Now I wanted to say this.
Una hela yote au una hela yote? Leta. Sichukui. Okay. Tuchukue hii ni milioni 1. Sema amen.
Let's take that. This is 1 million.
Na huyu anapokea milioni 1 kila mwezi.
This one is receiving 1 million every month.
Wakati mwingine anaitumia hata kabla haja.
Sometimes he uses it first.
Kwanza kitendo cha watu kukuajiri na kukulipa kila mwezi kinaonyesha hawakuamini.
The act of people to hire you and pay you every month, it shows that they don't trust you.
Hujanielewa?
Hiyo ni hela ambayo ukipiga hesabu kila wiki, kila siku, kungekuwa na hela unalipwa kila siku.
If you calculate every day, there will be money be paid every day.
Ni hela yako, ni mahesabu ya masaa yamehesabiwa.
It is your money. It's the calculation of hours.
Wanaona wakikupa ya kila siku utakula wewe,
If they give you every day, you will eat.
wanaamua kukuwekea.
And they decide to put it for you.
Alafu kukuonyesha hawakuamini zaidi, wanaikata nyingine, sasa tunakuwekea ukizeeka.
To show that they don't trust you. They cut it and they say that when you get old, we'll give it to you.
Anajua wao wakikupa utakula yote,
They know if they give you all the money, you'll eat all of it.
na kwa sababu anajua hujui cha kuifanyia, wao wanaifanyia kazi ile kiinua mgongo chako, wanakiingizia faida.
And because they know that you don't know what to do for, they do work on your retirement. They make profit out of it.
Kwa mfano, kama ungekuwa unapewa hiyo na wewe ukawa unaikata
If you are being given that and you cut it and put it, pay the debt,
na ukaiweka ikawa inalipa deni la biashara uliyofungua,
maybe of the business that you have opened, you would have never been there.
usingekuwa vile, na kiinua mgongo chako kisingekuwa kile unachokipata.
And the amount you receive, your retirement amount, you are rich and not poor.
Wewe ni tajiri, sio maskini. Na hata ukiona kila mahali ambapo wanawekeza, wale wanaokupa kiinua mgongo kila ukizeeka, wale wanaokupa hela zako za mafao yako, walishafanya mambo makubwa, na sio hela nyingine, ni ya kwako, ila wewe hukujua cha kufanyia, na walijua huna cha kufanyia, walijua akili yako haina cha kufanyia, wakasema acha tukuwekee.
Even when you see everywhere where they invest, those who give you the retirement amount, they give you your money. They've already done great things. And it's not other money, it's your pension. But you did not know what to do with. And they knew that you did not have. They knew that your mind has nothing to do with. And they said, let us save for you.
Sina maana udharau kazi yako, ninataka kufungua akili yako.
I don't mean that you have to despise your job. I want to open your mind.
Sasa huyu mtu kama anapokea milioni 1
Now this one, if he receives 1 million and they decide in 1 million we took 200,000, that is for your pension.
na wanaamua kwenye milioni 1 tukate 200,000, hiyo ni kwa ajili ya kiinua mgongo chako. Tunajua we kichwa chako ukizeeka utaanza kutufia hapa, bora tukuwekee tutakaokuwa tunakupa kidogo kidogo.
We know your mind when you get old, you start to die here. Better we invest and we'll be giving you a small amount each month.
Nataka ujione ulivyo, alafu nikupeleke unakotakiwa kwenda.
I want you to see how you are. And then I take you where you are supposed to be.
Kwa wale ambao ni wafanya kazi, lakini hata wafanya biashara itawasaidia.
Those who are employees, even business people, it will help you.
Sema amen.
Say amen.
Huyu mtu haumizi kichwa kwa sababu anajua atapokea mwisho wa mwezi.
This one is not even eating his head, because he knows that he will receive at the end of the month.
Kwa lugha nyepesi, mchawi wa huyu asifanye mambo makubwa ni kazi alionayo.
In a very simple language, the wish of this one, for him not to do great things, is the job that he has.
Ndio maana tutagundua wanaofanikiwa sana kiuchumi sio wafanyakazi, ni wafanya biashara ambao walikuwa hawana hata mtaji,
Then you realize those who prosper economically are not employees, are the business people who they do not have even a capital.
kwa sababu vile wanavyopitia maisha magumu, kichwa chake kinazalisha cheche.
Because the way they are going through a tough life, their mind explodes.
Mwanadamu hata umfungie kwenye chumba ambacho hakina mlango, ukisema alete majibu ya kutoka, anaweza kutoka.
Human, even when you close them in the room which they don't have a door, if you tell them to give answers of coming out, they will come out.
Na kama kuna watu waoga
If there is anyone who is, those who are not afraid in economy are the business people.
ambao sio waoga kwenye uchumi ni wafanya biashara, na kama kuna watu waoga kwenye uchumi ni wafanya kazi.
And if there is any people who are the employees.
Na ndio maana ukichunguza wafanyakazi wengi, kama amekopa hela
That's why even you, when you look at many employees, if they borrowed money, it's for them to build up.
ni ya kujenga, na akija kukopa nyingine
And if we come to borrow another money, it's to buy beast.
ni ya kununua visti. Sasa namshukuru Mungu na mimi nimejenga. Una potential kubwa zaidi ya nyumba.
Thank God I've built. You have great potential more than the house.
Sema amen.
Amen.
Zaidi ya nini?
Say amen. More than a house.
Ya nyumba. Sema amen.
Amen.
Say amen.
Sema tena amen.
Amen.
Say again, amen.
Sema tena amen.
Say again, amen.
Amen.
Lazima akili yako iwe biashara.
Your mind has to be a mind of a business person.
Sema amen. Kwa mfano, juzi mlisikia nilikuwa na hoteli nafungua.
Say amen. For instance, the other day you heard I was opening a hotel
Juzi juzi hapa wapi? Mbeya.
In Mbeya.
Sio kama nina nyumba ya kuishi.
It doesn't mean that I have a house to live.
Niko nawaza nijenge nyumba
I was thinking, should I build a house?
au nijenge kitu.
Or should I give it something?
Sasa wewe mfanya kazi unaweza kusema mimi nachukua mkopo,
Now you employee, you might say, I'm taking a loan.
nataka kujenga kitu fulani, nyumba.
I want to build something, a house.
Sasa mimi nakuuliza swali, umepata uwanja mzuri, eneo ambalo ni zuri, unawaza nyumba ya kujenga ili uishi, bado akili yako ina uoga wa maisha.
Now I ask you a question. You got a very beautiful land, a beautiful view. You are thinking of a house to build for you to live. Still your mind is afraid of life.
Eneo ni zuri.
The area is good.
Mimi kama bulldozer ningeweza kujenga nyumba nyumbani kwetu
As a bulldozer, I was able to build a house in our home to be able to.
ya kufikia, lakini nikapiga hesabu, sema amen, nyumba na hoteli ni gharama moja kujenga,
But I calculated, say amen. A house and a hotel is the same cost to build.
kama zinapishana kidogo sana.
If it's there is a difference, it's a very small difference.
Sema amen.
Say amen.
Sasa nijenge nini? Ya kufikia kila nikienda au itakayoingiza mafanikio?
Now what should I build? The house to reach when I, or the house which I will, it's receive income.
Hoteli bado utalala.
Still in the hotel I will sleep.
Yaani hiyo ni 2 in 1.
It's 2 in 1. A house is one.
Nyumba ni 1. Hallelujah. Punga mkono wako juu, sema Yesu tusaidie.
Yesu nisaidie.
Hata kama unapokea mshahara kiasi gani, si umeweza kujenga wewe?
Even if you receive how much you receive, you are able to build.
Akili ya kujenga hiyo ina uwezo wa kujenga nyumba ya wageni,
That mind of building can be able to build a house for visitors.
kwa sababu nyumba ya wageni hata ukifukuzwa kazi,
Because the guest house, even when they chase you,
hata kama umepanga, wengi wanajenga, anasema nikifukuzwa kazi nitakimbilia wapi?
even if you are rented, many are building, they're saying, if they demote me, well I run to.
Hata iwe nyumba ya wageni, si
Even if there is a house,
uoga unapofusha macho.
being afraid, blind your eyes.
Unaweza kufanya kitu kikubwa cha faida kubwa ukakifanya mahali pasipo sahihi.
You might do a great thing of great profit and do somewhere where it's not right.
Swali leo langu kwenu, mimi sistahili kujenga nyumba ya kuishi nyumbani kwetu?
My question to you, am I not supposed to build a house, a living house into my own house?
Yeah? Yeah? Sasa nimekataa, sijajenga nyumba ya kuishi,
Now I refuse. I did not build a house to live.
lakini nikienda nalala sehemu nzuri tu.
But if I go, I will sleep in a very beautiful place.
Kuna nyumbani kwa baba yangu, kuna hoteli.
There is the place to my father, and there is a hotel.
Na hata ukienda kwenye maombi, kwenye mlima wa maombi, sio mbali kutoka pale, ni kilomita kama 4 kwenye mlima wa maombi.
Even when you go to prayers, in the mountain of prayer, it's not far from there. It's about 4 kilometers in the mountain of prayer.
Kabla hujaenda kwenye maombi, utasema ngoja nipumzike hapa nilale afu kesho niende.
Before you go to prayers, say, let me rest and tomorrow I will go.
Naongea na watu.
Am I speaking to someone?
Nataka nikufundishe hata kwa vitendo.
I want to teach you by action.
Lazima ufanikiwe.
You must
Amen.
Lazima uinuke.
prosper. You must raise up.
Amen.
Sikiliza, mwaka huu lazima vitu vizaliwe ndani yako.
Listen. This year you must produce things from you.
Amen.
Fanya kazi.
Work.
Anawaza gari, anawaza nyumba.
You're an employee, think of a house and a car.
Vyote hivyo ulivyoviwaza, gari na nyumba, sio vitu vya kuleta faida, ni vitu vya kula hela.
All things that you are thinking, a house and a car. They are not things to bring profit. They are things to eat money.
Vyote ni vitu vya kula hela, sio kuingiza pesa.
All of them. They are things of eating money, not to enter money.
Gari lazima uweke mafuta, lazima ushinde garage kidogo.
A car, you must put gas. You must go to garage.
Hujaongeza, umepunguza.
You did not add. You just reduce.
Sina maana usiwe na gari.
I don't mean that you should not have a car.
Nataka ukiwa na gari, ukiwa na gari, nataka uwe na mafanikio.
I want when you have a car. When you have a car, I want you to have prosperity.
Mafanikio yako ndio yaamue uwe na gari.
Your prosperity to decide for you to have a car.